Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Biblia inasema mstari wa kwanza, Kumbukumbu la Torati 28, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Mstari wa 12, Kumbukumbu la Torati 28:12. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hautakopa wewe. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Ayubu sura ya 11. Ayubu sura ya 11 mstari wa 16 hadi mstari wa 20. Ayubu 11 mstari wa 16 hadi mstari wa 20. Biblia inasema maneno haya: kwa kuwa utasahau mashaka yako, utayakumbuka kama maji yaliyokwisha pita, na maisha yako yatakuwa meupe kuliko adhuhuri. Lijapokuwa ni giza, litakuwa kama alfajiri. Nawe utakuwa salama, kwa sababu kuna matumaini. Naam, utatafuta tafuta kando yako na kupumzika katika salama. Tena utalala wala hapana atakayekutia hofu. Naam, wengi watakutafuta uso wako, lakini macho ya waovu yataingia kiwi, nao hawatakuwa na njia ya kukukimbilia, na matumaini yao yatakuwa ni kutoa roho. Bwana asifiwe sana. Maandiko hayo yanatupeleka moja kwa moja katika darasa ambalo nafikiria kushare na wewe kwa dakika chache. Jana tulijifunza Yesu Kristo alikuwa bora kwenye maombi, lakini pia alikuwa bora kwenye maisha yake. Na tukaona umuhimu wa jinsi inavyotupasa kuwa bora kwenye maisha yetu. Nataka leo niunganishe kutoka pale. Kuwa bora kwa namna ya tofauti. Kuwa bora kwa namna ya tofauti. Nataka kuzungumza mambo machache. Kwanza, ubora ni kitendo cha kufikia kiwango cha juu cha sifa na ukamilifu wa jambo. Ubora ni kitendo cha kufikia kiwango cha juu cha sifa na ukamilifu wa jambo. Ubora ni kitendo cha kufikia kiwango cha juu cha sifa na ukamilifu wa jambo. Sentensi yangu ya pili ni mpango wa Mungu kwamba watu wake tufikie viwango vya juu vya ubora. Ni mpango wa Mungu kwamba watu wake tufikie viwango vya juu vya ubora. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu wa kila mmoja wetu kufikia viwango vya juu vya ubora. Na ubora kwenye maisha, ubora kwenye mambo ya kiroho. Mungu ni mpango wake sisi sote watu wake tufikie viwango vya juu vya ubora. Ubora ni mpango wa Mungu kwangu na kwako. Sentensi yangu ya tatu, ubora unakusudiwa. Lazima tukusudie kwamba tunataka kuwa Wakristo bora, tunataka kuwa na maisha bora. Ubora unakusudiwa.
Kama ni shughuli unazozifanya upate matokeo yaliyo bora. Sio bora matokeo, hapana, matokeo yaliyo bora. Kwa jambo la kwanza, ubora unakusudiwa. Lazima tukusudie kutaka kuwa bora. Jambo la pili, ubora unapangwa. Lazima tupange, tujipange kuelekea ubora. Jambo la tatu, ubora unafanyiwa kazi. Ubora unafanyiwa kazi. Kwa hiyo ubora unakusudiwa, ubora unapangwa, ubora unafanyiwa kazi, kwa sababu huwezi kuwa bora kwa kukaa tu. Huwezi. Kwanza lazima tukusudie. Pili, lazima tupangilie kuelekea ubora. Tatu, lazima tufanyie kazi, tuufanyie kazi ubora. Kwa nini? Kwa sababu ubora kwenye maisha yako ni jambo ambalo lazima ulipiganie. Iwe ni biashara, lazima upiganie ubora. Iwe ni kazi, lazima upiganie ubora. Iwe ni huduma, lazima upiganie ubora. Ubora ni jambo la kupigania. Sisi sote tunaweza kuwa watu bora na katika eneo lolote tunalotaka kuwa bora, lakini lazima tukusudie, lazima tupangilie, lazima tufanyie kazi. Jamani, amina. Ubora ni jambo ambalo lazima ulipiganie. Halitokei tu hivi hivi, lazima ulipiganie. Kwa mfano, ili ufikie utofauti, lazima ufanye kazi kwa muda mwingi ama muda mrefu zaidi ya watu wengine. Ili ufikie utofauti, lazima ufanye kazi kwa muda mwingi zaidi au muda mrefu zaidi ya watu wengine. Ili ufikie utofauti, lazima ufanye kazi kwa muda mwingi ama muda mrefu zaidi ya watu wengine. Watu wanaofanya kazi kwa masaa zaidi ya 60 kwa wiki huwa watu tofauti na wengine. Watu wanaofanya kazi kwa masaa zaidi ya 60 kwa wiki huwa tofauti na watu wengine. Ubora unahitaji mtu anayefanya kazi kwa bidii. Bidii. Na mimi nataka niwaambieni mwaka huu kila mtu kadri Mungu atakavyomjalia afanye kazi zake kwa bidii. Amen? Ndio. Wala si kwa ulegevu, kwa bidii. Kwa nini? Kwa sababu bidii imebarikiwa na Mungu. Tunataka tuwe watu bora kwenye mahusiano yetu na Mungu. Tunataka kuwa watu bora kwenye biashara zetu. Tunataka kuwa watu bora kwenye maisha yetu ya kiroho. Tunataka kuwa watu bora kwenye maisha yetu ya kifamilia. Tunahitaji kutia bidii. Unahitaji kuwa bora, kwa sababu kwenye ubora kuko wazi. Kila mtu anaweza kuwa bora. Kila mtu. Kwenye ukawaida kumejaa, kwa sababu kila mtu ni wa kawaida. Watu wanataka vitu bora, na kama sote tutataka kuwa bora, lazima tufanye kwa bidii kazi zetu na mambo yetu. Tafuta watu walio bora ili uwe bora. Wakati mwingine tafuta watu walio bora na uangalie standard zao. Katika kila eneo unalotaka kuwa bora, kuna watu tayari wako bora. Eneo lolote, liwe la elimu, liwe la biashara, liwe la huduma, liwe la maendeleo, tayari Mungu ameshainua watu kwenye hilo eneo walio bora. Unaweza kuangalia vitu kwenye maisha yao.
Zingine unahitaji kuwa mtu mnyenyekevu na kuiga mambo yaliyo bora kutoka kwa watu bora. Kunahitaji unyenyekevu wakati mwingine wa kuiga mambo bora ya watu walio bora. Sio mpango wa Mungu wewe uwe wa wastani. Sio mpango wa Mungu wewe uwe na maisha ya wastani. Sio. Unaweza kuwa bora katika yale uyafanyayo, na hayo ndiyo yanaleta utofauti. Unaweza kuwa Mkristo bora. Unaweza kuwa mfanyabiashara bora. Unaweza kuwa mama bora. Unaweza kuwa baba bora. Unaweza kuwa mume bora. Unaweza kuwa mke bora. Unaweza kuwa mfanyakazi bora. Unaweza kuwa mtumishi wa Mungu bora. Unaweza kuwa na kiwanda kinachozalisha sana vitu bora. Sisi tunataka kanisa letu liwe kanisa bora sana katika mji huu wa Machimbo. Na kwa sababu hiyo tutakusudia, tutapangilia na tutafanyia kazi mambo mengi. Swala la msingi ni wewe kuamua kujipatia ubora. Lazima tuweke kusudio la kufanikiwa kifedha.
Kiroho, kijamii, kindoa, kibiashara na kiafya. Lazima tuweke kusudio la kufanikiwa kifedha, kiroho, kijamii, kindoa, kiafya, kielimu. Lazima tuweke kusudio. Lazima tukusudie tuwe Wakristo bora, tuwe wazazi bora. Kama ni mume au mke, uwe bora. Marko sura ya 10 mstari wa 29. Na Yohana sura ya 14 mstari wa 12. Nikisoma Yohana 14:12, nitakuja Marko baadaye. Maandiko yanasema hivi, Yohana 14:12. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Umeona maneno hayo? Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya. Umeona eh? Haya ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Hajatuzuia kuwa kwenye ubora wa kazi alizozifanya, hata zaidi ya zile alizozifanya. Yesu Kristo anasema hivyo. Mungu anakutaka wewe na mimi tukusudie kuwa watu bora, tupangilie kuwa watu bora, na tufanyie kazi kuwa watu bora. Hatutaki kuwa bora watu, hatutaki kuwa bora wa Kristo. Yeye aniaminie mimi atafanya kazi zile nilizozifanya, naam, na zaidi ya zile nilizozifanya. Hayo ni maneno ya Yesu Kristo. Unaweza kuwa zaidi ya watu wengine kwa baraka, kwa uhusiano wako na Mungu, kwa upako, kwa ishara na miujiza, kwa nguvu za Mungu unaweza kuwa tofauti na watu wengine. Inawezekana. Marko 10 29 hadi 30. Yesu akasema, amin nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume na ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara ngapi? Mara 100 sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa nini? Tunaweza kuwa bora. Mwaka huu tunaweza kukusudia kuwa bora, Wakristo bora, wacha Mungu bora. Amen. Unakusudia na unafanyia kazi, unafanyia kazi. Kuna gharama utalipa ya kuwa bora. Nachotaka kukwambia, Mungu wetu anajua hapa kanisani tunatengeneza kanisa lililo bora. Bora. Tunataka watu wakija wawezi kuongea, waondoke wanaongea. Watu wakija wawezi kutembea, waondoke wanatembea. Tunataka watu wakija hawako sawa, waondoke wakiwa sawa. Watu wakija wamechanganyikiwa, waondoke wakiwa sawa. Tunataka kanisa bora. Uko pamoja na mimi? Lakini lazima tutalipa gharama. Kazi. Unaweza kuwa bora, na Mungu anataka tuwe watu bora, tuwe Wakristo bora, sio tu Mkristo wa kawaida kawaida, church goer. Yaani unakuja kanisani, unarudi nyumbani, Mkristo ambaye hubebi majawabu yako wala ya watu wengine. La hasha. Unatakiwa kuwa bora. Unatakiwa kuwa bora kwenye hicho unachofanya. Huenda saizi kinaonekana ni kizuri, lakini nataka kuambia kinaweza kuwa bora zaidi. Na mimi nataka kiwe bora zaidi. Amen. Bora. Tutafute ubora wa maisha. Hiyo nafasi iko wazi na ina watu wachache. Inakusubiri wewe. Nasema inakusubiri wewe. Nasema hiyo nafasi inakusubiri wewe. Leo kwenye maombi unaweza ukaamua kutumia maombi vizuri Kuutafuta ubora wa maisha haya. Uwe bora. Nasema uwe bora. Nasema uwe bora. Leo nataka tufanye maombi kwa kila Mkristo wa kanisani anayefanya biashara. Kila Mkristo wa kanisani anayefanya biashara. Maombi kwa ajili ya wafanyabiashara. Kumekuwa na vita inayowashambulia sana wafanyabiashara wa Kikristo. Vita kali sana. Kwenye biashara kumekuwa na utendaji mwingi wa kipepo. Kwenye biashara kumekuwa na mambo mengi ya kichawichawi. Kwenye biashara kumekuwa na mambo mengi ya manuizo. Haya mambo yanafanya kazi kwenye maeneo ya biashara. Utendaji wa kipepo, uchawi na manuizo yote mabaya yamekuwa yakitenda kazi kwenye maeneo ya biashara. Kama wanachezea biashara yako kwa kuzuia wateja wasije kwenye njia ya duka lako, kwa manuizo yao, kwa uchawi wao, leo manuizo hayo yamefutwa. Nasema manuizo hayo yamefutwa. Nasema yamefutwa. Nasema yamefutwa. Nasema yamefutwa. Hata kama kuna vitu walitafuna wakanuia, hivyo vitu na manuizo hayo vimeondolewa kwenye eneo la biashara yako. Nasema vimeondolewa. Wafanyabiashara wa kanisa, hata kama unauza vitumbua, mandazi, unauza mboga, ni biashara yako, ni biashara yako na inakupa furaha. Leo hiyo biashara imebarikiwa na mimi. Nasema tena, leo hiyo biashara imebarikiwa na mimi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Utainuka kwa biashara hiyo, utainuka kwa biashara hiyo, utastawi kwa biashara hiyo, utapata faida kwa biashara hiyo, utapata furaha kwa biashara hiyo, utajenga kwa biashara hiyo, utasomesha kwa biashara hiyo, utakula kwa biashara hiyo, utavaa kwa biashara hiyo. Nasema biashara hiyo imebarikiwa kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako.
Kama utaweza kutoa sadaka, karibu, na umekusudia kuitoa hiyo kwa ajili ya ibada. Mungu akubariki. Nataka nidili na wafanyabiashara na baadaye nitadili na maisha ya baadhi ya watu. Vizuri sana. Kwani tunaomba kwa ajili ya wafanyabiashara? Tunataka biashara hizo zilete baraka, ziwe biashara za baraka, zilete furaha. Hebu sema, naamuru utendaji wa kipepo, naamuru utendaji wa uchawi na manuizo yote mabaya kuto kutenda kazi kinyume cha biashara yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema, naamuru utendaji wa kipepo, uchawi na manuizo yote mabaya kuto kutenda kazi kinyume cha biashara yangu kwa jina la Yesu Kristo. Aina yoyote ya manuizo yaliyofanyika kinyume na biashara yangu leo yanaondolewa, leo yanaondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Yanaondoka kwenye fremu yangu, yanaondoka kwenye duka langu, yanaondoka kwenye mtaa ninaofanyia biashara. Sema manuizo hayo, utendaji huo wa kipepo, utendaji huo wa kichawi, leo kwa jina la Yesu unaondolewa, unaondolewa, unaondolewa kwa jina la Yesu. Sema uchawi wa kutokupata faida kwenye biashara uliozikwa kwenye eneo langu la biashara, leo natangaza kwa jina la Yesu, ung'olewe na uondoke, ung'olewe na uondoke, ung'olewe na uondoke. Pepo la chuma ulete kwenye biashara ling'olewe na liondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema, yeye anayeiloga biashara yangu ili iharibike, ili isiwe na wateja, ili isilete faida, leo kwa damu ya Yesu, huo uchawi wake ninaukusanya, ninauondoa kwenye biashara yangu, kwenye mashine yangu, kwenye duka langu, kwenye genge langu, kwenye kapu langu, na uondoa huo uchawi wake, hayo manuizo yake, narudisha juu ya kichwa chake, narudisha juu ya biashara yake kwa Kwa jina la Yesu, huo uchawi urudi kulikotoka, urudi ulikotoka, urudi ulikotoka, urudi ulikotoka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema jambo lolote lililofukiwa eneo la biashara ili kuwapofusha wateja wangu wasione biashara, hilo jambo leo linang'olewa. Nasema linang'olewa, nasema linang'olewa. Aina yoyote ya uchawi uliotupwa kwenye eneo la biashara yangu, huo uchawi leo unang'oka, unang'oka leo, unang'oka leo, unang'oka leo, na narudisha ulikotoka. Rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, rudi ulikotoka. Sema kila nguvu inayopofusha macho ya wateja wangu wasiione biashara yangu, leo kwa jina la Yesu, hiyo nguvu hiyo leo inang'oka, hiyo leo inang'oka hiyo. Sema ng'oka, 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 ng'oka kwa jina la Yesu, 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 ng'oka kwa jina la Yesu. Ng'oa hizo nguvu za giza kwenye eneo lako la biashara. Wanataka biashara yako ife, wanataka biashara yako ifungwe, wanataka biashara yako ilete huzuni, wanataka biashara yako isilete faida. Nataka nikwambie leo niko pale kwenye roho chafu zinazofanya kazi kinyume na biashara yako, kinyume na biashara yako, kinyume na biashara yako. Wanataka ufunge, wanataka usipate faida, wanataka usiuze, wanataka usiwe na wateja, wanataka usiongezeke. Nataka nikwambie, ng'oa uchawi huo, ng'oa manuizo hayo, ng'oa ilizi hizo, ng'oa, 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 ng'oa. Pambana nao, pambana nao. Wanatupa vitu, wanatupa vitu, wanamwagia vitu, wanachimbia vitu, wanafanyia vitu vya ajabu. Pambana nao. Wengine hadi wanakojolea flame, wengine wanakojolea nyumba zisiishe, wengine wanakojolea viwanja usimalize kujenga wala kununua. Piga dawa hizo, piga ilizi hizo, piga uchawi huo, piga giza hilo, ng'oa kwa jina la Yesu. Ng'oa uchawi huo kwa jina la Yesu. Ng'oa mambo ya kichawi hayo kwa jina la Yesu. Ng'oa, ng'oa, ng'oa. Ng'oa. Wapigwe, wapigwe, wapigwe na manuizo yao na hirizi zao na dawa zao kwa damu ya Yesu. Waachie hiyo biashara yako. Wanafanya usipate wateja wa uhakika. Waachie hiyo biashara yako, hiyo biashara yako, hiyo biashara yako, hiyo biashara yako iachiwe, iachiwe kwa damu ya Yesu. Huo mtaa uachiwe, huo mtaa uachiwe, hiyo flemu iachiwe, hiyo eneo liachiwe, hizo bidhaa ziachiwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo biashara iachiwe, huo mtaa uachiwe, hiyo flemu iachiwe, hizo bidhaa ziachiwe, wateja waone, duka lako lionekane, biashara ifanyike, faida ionekane, duka lako lionekane, duka lako lipendwe, duka lako lipate kibali kwa damu ya Yesu. Hiyo Tigo Pesa kwa damu ya Yesu, hiyo saluni ionwe, Kwenye makanisa wanachezea hadi makanisa, wanayafunga makanisa. Dawa zozote, manuio yoyote yaliyofanyika kwenye mtaa huu, kwenye eneo hili, yanafeli, yanaharibiwa, yanafeli, yanaharibiwa, yanafeli, yanaharibiwa, yanafeli. Pambana nao. Nimefanya hivi kwa maelekezo ya Mungu kwa ajili ya biashara. Mungu anataka biashara zenu ziwe bora, mpate wateja bora, mpate faida bora, mpate kuongezeka katika ubora. Biashara iwe bora, biashara yako iwe bora, biashara yako iwe bora, ikupe furaha, ikupe amani, biashara ilete faida, biashara iongezeke. Tunakataa kudumaa, tunakataa kushindwa kuuza, tunakataa. Hiyo vita kwenye eneo lako la biashara, hiyo vita kwenye wazo lako la biashara, hiyo vita kwenye mtaji wako wa biashara, hiyo vita leo iache, hiyo vita leo iondoke, hiyo vita leo ikome, hiyo vita leo ifutwe, hiyo vita leo itoke, hiyo vita leo ikwishe, hiyo vita leo ikome, hiyo vita leo iondoke. Nguvu zinazopofusha macho ya wateja wasione biashara yako, hizo nguvu uziondoe, hizo nguvu uzichome moto, hizo nguvu uziteketeze kwa jina la Yesu, hizo nguvu uziteketeze kwa jina la Yesu. Utendaji wa pepo, utendaji wa uchawi, utendaji wa manuizo, mambo yote mabaya uyapiga moto kwa damu ya Yesu, uyapiga moto kwa damu ya Yesu. Ng'oa uchawi wote unaodhoofisha juhudi zako za biashara. Ng'oa uchawi wote unaodhoofisha juhudi zako za biashara. Ng'oa, ng'oa huo uchawi unaodhoofisha juhudi zako za biashara. Ung'oe kwa jina la Yesu, ung'oe kwa jina la Yesu. Huo uchawi, huo uchawi, hao mapepo wanadhoofisha wateja, wanadhoofisha wateja, wanadhoofisha biashara, wanadhoofisha juhudi zangu kwenye biashara yangu. Na wakemea, na wang'oa, na waondosha, na wakemea, na waondosha, na wang'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nang'oa nguvu zote zinazodhoofisha bidii yangu kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye huduma yangu. Leo hizo nguvu nakutana nazo, naziondoa, naondoa, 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 naondoa kwa damu ya Yesu, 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 kwa Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nguvu zote zinazodhoofisha eneo langu la biashara, nguvu zote zinazodhoofisha eneo langu la biashara, zinazodhoofisha bidii yangu kwenye biashara, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naondoa hizo nguvu, naondoa hizo nguvu za giza, naondoa huo uchawi, naondoa, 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 naondoa huo uchawi, naondoa huo uchawi, naondoa huo uchawi, naondoa huo uchawi kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la biashara, kwenye eneo langu la biashara, wanaodhoofisha biashara yangu, wanadhoofisha juhudi zangu, naambia leo wamefeli, leo wamefeli, leo wamefeli, leo wamefeli, leo wamefeli, leo wamefeli, leo wamefeli. Hebu sema maneno haya, leo ninaongea na wewe biashara yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe biashara yangu, kuanzia leo nataka ukatae kutii sauti na maelekezo ya shetani na mawakala wake kwa jina la Yesu. We biashara yangu, hautaitii sauti ya shetani na mawakala wake kwa jina la Yesu. Nakwambia we biashara yangu, kuanzia leo hautatii sauti ya shetani na mawakala wake kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hautanyauka, kwa hiyo hautaleta hasara, kwa hiyo hautaleta huzuni. Sema fire, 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 fire. Hebu sema nang'oa kila uchawi uliozikwa ili kuzuia biashara yangu isistawi. Leo nang'oa kila uchawi uliozikwa ili kuzuia biashara yangu isistawi. Leo na uchoma moto uchawi huo, na uteketeza uchawi huo kwa jina la Yesu. Sema fire, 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 fire. Sema natangaza kwa damu ya Yesu Kristo kufufuka kwa biashara yangu kwa jina la Yesu. Popote pale ilipokuwa biashara yangu imezikwa kichawi, leo inafufuliwa kwa jina la Yesu. Naifufua biashara.
Biashara yako. Nasema inafufua biashara yako. Nasema inafufua biashara yako. Na ifufuke, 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 na ifufuke. Biashara yako, biashara yako. Kumekuwa na ugumu kwenye biashara yako. Unakaa siku nzima hamna mteja. Unakaa siku nzima umeuza 3,000. Inua mikono yako juu. Mungu anataka watoto wake wawe bora katika kila wanalolifanya. Mungu ametuita kwenye ubora, ubora wa maisha, ubora wa biashara, ubora wa mahusiano, ubora wa maisha. Giza linaloleta shida kwenye maeneo yenu ya biashara, saa ingine wamechukua hela yako wameipeleka kuichawia. Saa ingine wamechukua jina la duka lako wameenda kuchawia. Saa ingine wamechukua jina lako mwenyewe wameenda kulichawia ili kukuharibia biashara. Nataka nikuhakikishie mtumishi wa Bwana ulioko hapa, mwanangu, kuna uwepo wa Roho Mtakatifu halisi utakufunika, utashughulikia hilo eneo, utashughulikia hilo eneo, utashughulikia hilo eneo. Hiyo biashara haiendi, hiyo biashara inasuasua, hiyo biashara inakatisha tamaa, hiyo biashara inachosha, hiyo biashara inasumbua. Roho Mtakatifu yuko hapa. Unauza pilipili, unauza nyanya, unauza genge, unauza mchicha, unauza mboga mboga zote. Inua tu mikono yako. Unauza shuka, unauza vitenge, unauza kacha, unauza mabati, unauza chuma chakavu, chochote unachouza wewe, unauza ufundi wako, huyo ni biashara. Ufundi ujenzi, ufundi aluminium, ufundi kuchomelea, ufundi kushona, hiyo ni biashara. Inua mikono yako, kuna nguvu za Mungu zinakuja. Ni fundi wa kusuka, ni fundi wa kusuka, unasuka, unatengeneza, unasaga, wewe unafuga kuku, hiyo ni biashara yako. Hiyo mikono na hilo eneo lako la biashara. Naagiza uwepo wa Roho Mtakatifu, uwepo, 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 uwepo wa Mungu ufunike hiyo biashara. Uwepo wa Mungu ufunike hiyo biashara, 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 ukufunike na wewe. Kama kuna michezo yoyote isiyo sawa sawa, ianze kuondoka leo, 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 ianze kuondoka leo. Kama unapata mashambulizi kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya biashara, leo, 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 moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, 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 juu yako, juu yako, juu yako, juu yako, juu yako, juu ya mikono yako, juu ya mikono yako, juu ya mikono yako, juu ya mikono yako, juu ya mikono. Wamechezea mikono, wamechezea mikono, wamechezea mikono, wamechezea mikono, wamechezea mikono, Wamechezea mikono, wamechezea hiyo mikono. Leo, leo, moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, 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 moto! Jina la biashara, mtaa wa biashara, eneo lako la biashara, eneo lako la biashara, biashara yako inachezewa. Ni fundi rangi, ni fundi kujenga, ni fundi aluminium, ni muuza mboga. Eneo lako la biashara. Jesus, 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 Jesus. Nguvu ya Mungu inakuja kwenye jina la biashara, kwenye mikono yako, kwenye mikono yako ya kufanyia biashara, maana unatoa na unapokea. Naona kuna mtu wamechezea unapotoa na kupokea. Unatoa nyingi, unapokea kidogo. Huo mkono unatoa nyingi, nimeona huo mkono unatoa nyingi, unapokea kidogo. Nimeona nguvu ya Mungu pale, kwenye huo mkono pale, kwenye huo mkono pale, kwenye hiyo mikono pale, kwenye hiyo mikono pale, kwenye hiyo mikono pale. Nguvu ya Mungu kwenye hiyo mikono pale. Ndio, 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 ndio. Hiyo mikono imechezewa, hiyo mikono imechezewa. Wamechezea hela yako, wamechezea moyo wako, wamechezea upendo wako, wamechezea kujali kwako. Ndio, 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 ndio. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mahali hapa pafunikwe sasa, mahali hapa pafunikwe sasa, mahali hapa pafunikwe sasa. Yafanyike matengenezo kwenye maeneo ya biashara ya watu wa hapa, watu wa kanisa hili. Yatengenezwe maeneo ya watu hawa kwenye eneo lao la biashara, yatengenezwe mambo kwenye biashara zao, yatengenezwe, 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 yatengenezwe. Mipango ya biashara itengenezwe, akili ya biashara itengenezwe, kibali cha biashara kitengenezwe, network ya biashara itengenezwe, iponywe na kutengenezwa, iponywe na kutengenezwa, iponywe na kutengenezwa. Kibali cha biashara kitengenezwe, kitengenezwe, kitengenezwe kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Utalipa frame, utaweza kulipa frame, utapata wateja, utapata wateja, utapata wateja mashariki, kaskazini, kusini, magharibi, juu, chini. Wateja, naita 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 wateja kwa damu ya Yesu. Naita wateja kwenye biashara yako, naita wateja kwenye saluni yako, naita wateja kwenye shamba lako, naita wateja kwenye kuku wako, naita wateja, wateja kwenye duka lako, kwenye fremu yako, kwenye banda lako, kwenye genge lako. Naita wateja kwa moto wa Roho Mtakatifu, naita wateja kwa moto wa Roho Mtakatifu, naita wateja kwa moto wa Roho Mtakatifu. Hiyo biashara, hiyo biashara, hiyo biashara, hiyo biashara, hiyo biashara, hiyo biashara, hiyo biashara itakaswe, hiyo biashara iponywe, hiyo biashara iinuliwe, hiyo biashara itakaswe, hiyo biashara.